Sasa mzee Mchekea Mwezi, mzee Mchekea Mwezi amealikwa kwenye mahafali na mjukuu wake. Mjukuu wake kamsisitiza sana, "Babu, babu, tafadhali uhudhurie mahafali yangu." Na babu anasema, "Sasa hivi ni kipindi cha kuandaa mashamba, mjukuu wangu." Lakini baada ya kusisitizwa sana, akamwambia mke wake, "Sasa bwana, mimi ninakwenda kwa mjukuu wako kule, amemaliza masomo, nimtembelee." Sasa alipofika chuo kikuu na anaona watu wanavalishwa yale magauni na zile kofia, wanafurahia na nini. Kumbe mzee Mchekea Mwezi anachunguza kwa makini. Hatimaye akaanza kumwona mjukuu wake na watu wengine wanazirusha zile kofia hewani, wanapigwa picha, wanafurahi walipokuwa wanarusha zile kofia hewani. Mzee Mchekea Mwezi amenyamaza, anasema maana yake nini mambo haya? Sasa baadaye, wakati wana tafrija fupi ya kusherekea mambo haya ya kumaliza masomo, akakaribishwa kusema, akamwambia yule mjukuu wake, "Sasa unisikize kwa makini, LOLA OLA mjukuu wangu." Yaani ukisema lola ni tazama au angalia, na ukisema ola maana kwamba angalia ama vile tazama. Kwa hiyo mtu akiunganisha maneno haya mawili LOLA OLA, maana kwamba anakuambia tazama, angalia, kuwa makini, maana kwamba kuwa makini sana. Anamwambia LOLA OLA mjukuu wangu, umefanya jambo la muhimu sana leo, nimekuona. Nimeona baadhi ya watu wanaposoma wanakuwa wanaanza kupata tabu, wanatafuta ajira pale, wanatafuta ajira huku. Sasa wewe nimekuona umefanya jambo la kishujaa, ulipoitupa ile kofia, unajua maana yake? Mjukuu amebaki amehamaki, unajua maana yake ulivyoitupa ile kofia angani? Anabaki ameduaa hivi, amehamaki. Anamwambia maana yake umesema hivi, utasahau kwa muda yale uliyofundishwa, utakwenda kushughulikia yale ya mtaani, yale ya kijijini. Maana kwamba umeikataa ile heshima waliokupatia kwa muda, unakwenda kutafuta hekima, unakwenda kutafuta heshima ya mtaani. Ndiyo maana yake. Unafanya mambo huelewi, maana kwamba walionifundisha mengine hayafanya kazi, walionifundisha mpitwa na wakati, sasa nakwenda kutafuta mengine. Ndio kusema ndio mwanzo wa elimu sasa. Baada ya huo Mzee Mchekea Mwezi sijui kama alikuwa sahihi, lakini huenda labda kuna maana. Kwa nini watu kuzitupa kofia hewani? Maana kwamba wanasahau kwa muda hayo waliofundishwa, wanakwenda kutafuta elimu nyingine ya mtaani. Wabadu wakatabau fakira langu jina ni Joramu Nkumbi, nayuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.